Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Faslun. Tashdidatu at-tashahhud 21, khamsun fi akmalihi wa 16 fi aqallihi. Faslu hino yaelezea shedde zilioko katika tahiyatu. Tumesema kwamba lazima zile nguzo uzitaje kwa shedde zake, utunge zile shedde zake. Surati Fatiha lazima utunge shedde zake, hii atahiyatu lazima utunge shedde zake, as-salatu nabi lazima utunge shedde zake, assalamu lazima utunge shedde zake. Sasa takuonesha zile shedde za nini? Surati Fatiha shazeleza shedde zake. Sasa hapa taeleza tashdid shedde za ni atahiyatu. Asema tashdidatu tashahudi, shedde za tahiyatu 21 ziko 21 na lazima uzilete. Khamsun, shedde tano, fi akmalihi, hupatikana katika tashahudi iliyo kamili. Atahiyatu iliyo kamili hupatikana nini? Shedde tano, kwa sababu kuna tahiyatu ile ndogo na kuna tahiyatu ile kubwa. Fahamu? Katika ndogo hupatikana 16. Sasa ukiongeza ongeza mpaka kwa kamili, zile za zaidi zile hupatikana ngapi? Tano. Si kwamba tahiyatu nzima ndio hupatikana tano, la, ni kwamba zile tano hupatikana zile nyongeza zile ambapo kwamba huifanya tahiyatu ile nzima. Kwa kusema nini? Attahiyatu lillahi, salamun alayka ayuha nabiyu, hii ndio ndogo hii, utapata shedda 16. Sasa ukiongeza ongeza, baada kusema tahiyatu lillah utasema attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu. Hizi ziongeza ongeza hizi utapata kuna shedda tano zitaongezeka. Tufahamiana sio? Khamsun, tano, fi akmalihi, hupatikana katika kamilifu yake. Yani katika kukamilisha ile tahiyatu ile ya wajib, ukikamilisha ndio utapatikana hizi shedda tano. Wa sita asharata, na 16, fi aqalihi, utaipata katika ile tahiyatu ya wajib, ile chache ya tahiyatu. Sasa takueleza ile kamilifu, utazijua zote. Tunasema attahiyatu, shedde zake hapa ala ta wal ya, ikijua tena ye atta atta, usiseme ata, la, lazima utie shedde atta. Attahiyatu, na ile ye lazima nini? Usiseme attahiyatu attahiyatu, lazima nini? Attahiyatu almubarakatu as-salawatu as-salawatu ala sad, shedde iko juu nini? Juu sad. At-tayyibatu ala ta wala iko juu tena ye at-tayyi. Lillahi ala lam aljalala, shedde iko juu lam ya Allah. Assalamu ala sin, iko juu ya sin. Assalamu alayka ayuha nabiyyu, ala alya iko juu ya ye ayu. Wa nun nun hanna, wal ya ina ye biyu. Ayuha nabiyyu, ayuha nabiyyu. Wa rahmatullahi ala lam aljalala, iko juu ya lam Allah, rahmatullah. Wa barakatuhu. Assalamu ala sin, iko juu ya nini? Yasin. Alaina wa ala ibadillahi, ala lam aljalala, iko juu ya lam aljalala, lam ya Allah. As-salihin ala sad, iko juu ya sad. Ashhadu an la ilaha, ashhadu an la ilaha, hapo tamkwa alla, usiseme ashhadu an la, utasema ashhadu an la ilaha, na ingawa imechorwa an, lakini utatamka nini? Alla, ile nun utaitia katika nini? Lam. Ashhadu an la ilaha. Sasa ukisema alla, shadda iko juu ya lam, ndio kwambia ashhadu an la ilaha ala lami alif, iko juu ya lam alif. Kwa sababu gani utamka alla? Ashhadu an la ilaha. Hata katika Qur'ani ukitaka kusoma, ukiona nun shadda, ukiona nun sakna, ukiona nun sakna kisha baada yake kuna lam, basi nun utaitia katika lam, katika nini? Idgham zile. Na hapa pia utafanya hivyo hivyo, ashhadu an la ilaha illa Allah ala lami alif, shadda yake juu ya lami alif, illa wa lam jalala, lam jalala, illa Allah, illa Allah. Sasa lam alif ina shadda na lam jalala pia ina shadda.
Wa ashhadu anna ala nun, iko juu ya nun. Muhammadarra, Muhammadarra, Muhammad asili yake Muhammadan, sio Muhammadan, lakini tanwini hino ikishikamana na re utaitia katika nini? Katika re. Sasa Muhammadarra, Muhammadarra, Muhammadar Rasulullah. Sasa hapo utapata ala mi Muhammad, ishidi kujua mi Muhammad, wa ala ra najua re ile, kwa sababu ile tanwini imeingia pale, Muhammadarra. Wa ala lam aljana, najua lam ya Allah, Muhammadar Rasulullah, lamu jalala. Hiyo ndo nini? Ndio shadda za tahiyatu. Hapa mwenye kitabu ameweka fasulu hii ni kutubainishia mahala pa shida za tahiyatu na kazi sababu moja baada moja kwa usahali ambao kwamba hahitaji sharhi nyingi, mtu mwenyewe akisoma atajua tu hii shida iko hapa, hii shida iko hapa. Faslun, hiki kigawanyo. Tashdidatu aqalli salati ala nabi arba, shadda za uchache kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nne. Kwa sababu kuna kumsalia uchache kumsalia Mtume kusema Allahumma salli ala Muhammadin, ndio uchache kumsalia Mtume. Kitakuongeza tena salatu Ibrahimi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, mpaka mwisho. Lakini uchache kumsalia Mtume kusema nini? Allahumma salli ala Muhammad. Tashdidatu aqalli salati nabi, shadda za uchache kumsalia Mtume arba ni nne. Allahumma ala lam al mim, iko juu lam na mim. Allahumma, Allahumma salli ala lam, iko juu lam. Ala Muhammadin, iko juu Muhammad. Ala mim, iko juu ile mim Muhammad. Kwisha hapo. Wa aqallu salami, uchache wa kutoa salamu, assalamu alaykum. Ukimaliza swala pale, uchache wa kutoa salamu kusema nini? Assalamu alaykum. Ile rahmatullahi ni sunna tu. Sasa na shadda ya salamu ala sini kwa juu ya sini. Faslun, tumemaliza masala ya shadda, sasa tunaingia masala ya kujua wakati, nyakati za swala. Awqatu salati khamsatu, nyakati za swala ni tano, kwa sababu swala za faradhi ni tano. Tabana na nyakati zake zitafuatia hivyo, itakuwa nini? Ni tano. Awwalu wakati dhuhuri, mwanzo wakati wa dhuhuri, zawalu shamsi ni kupenduka jua. Yani jua hutoka mashrik, sio? Kisha likapanda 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 mpaka likawa katikati, na likiwa katikati huwa hakuna kivuli upande wote. Jua likiwa katikati hakuna kivuli upande wa kulia wala upande wa kushoto wala mbele wala nyuma, utaona kivuli chiko chini tu, ndio jua liko katikati. Kisha ile jua hupenduka likienda upande wa magharib, likipenduka upande wa magharib, sasa tunaona kivuli hutokea upande mwingine, kwa sababu jua likitoka mashariki pale kivuli kinakuwa upande wa magharib. Jua likipenduka magharib, kivuli kwa mashariki. Sasa mwanzo wakati wa dhuhuri pale jua likipenduka likienda wakati upande wa nini? Wa magharib, ndio utapata kuna kivuli upande wa mashariki. Wakati ukiona kivuli wakati wa mashariki, basi dhuhuri imeingia. Awwal wakati dhuhuri, mwanzo wakati wa dhuhuri, zawalu shamsi, kupenduka jua. Wa akhiruhu, na mwisho wake, masiru ni kuwa dhillu shay'i, kivuli cha kitu, mithla, mfano kile kitu. Ile jua kila likienda maghrib kule, ile kivuli huzidi huzidi mpaka ile kivuli kikafikia size ya yule mtu au size ya kile kitu ulichokiweka, ikiwa kivuli na yule mtu au kile kitu sawa sawa. Tufahamiana? Lakini ghaira dhilli alistiwa, isiyokuwa kivuli cha kulingana sawa jua. Si tumesema jua likiwa katikati ya mbingu huwa hakuna kivuli sehemu yote isipokuwa chini tu. Sasa wakati likienda wakati wa magharib kule pande wa magharib, kile kivuli hakianzi kwa kile kitu wala hakianzi kwa yule mtu alosimama, huendelea katika kile kivuli kilioko, kile kivuli chiko chini yake, kile kivuli huendelea. Wakati jua likipenduka, kivuli kina mashariki huku, haianzi kwa yule mtu, kinaendelea pale pale katika kile kivuli. Hasa kile kivuli sengine kwa nchi moja mathalan, wakati jua likienda mashariki huku, kivuli ka size na ule mtu au kile kitu, utatoa hichi kivuli chile kilichokuwa wako wakati ule wa stiwa, ile nchi moja iliyoko pale utaitoa.
Kisha tizama hichi kivuli na huyu mtu saizi moja. Ikiwa saizi moja, dhuhuri ishatoka. Ikiwa saizi moja kabla hujatoa nini ile kivuli cha istiwa, basi itakuwa dhuhuri bado iko kidogo. Kivuli lazima nini na kile kitu ulichokiweka, kama umeweka gongo wewe, wakati jua likiwa juu ikawa nini ile kivuli chiko pale chini, utaona kivuli chini ya ile gongo. Wakati jua likienda magharib utaona kivuli chenda mashrik sasa, lakini hakianzi chini ya kigongo, itaendelea ile kile kivuli chiloko pale. Sasa kile kivuli ambacho kiko pale lazima ukitoe wakati wa nini kufanya hesabu ya kutoka dhuhuri. Mathalan kivuli cha mti na ule mti ule gongo sawa sawa, baada ya kutoa ile dhil istiwa, basi dhuhuri imekwisha. Lakini kabla hujatoa ile kwa kiko kile kivuli, basi itakuwa dhuhuri bado iko kidogo. Sasa mwanzo wa dhuhuri ni jua ni kupenduka, maana kupenduka kwamba liko katikati ya mbingu likienda upande wa nini wa magharibi. Mwisho wake ni kivuli cha kitu kwa mfano wa kile kitu, lakini baada ya kutoa kile kivuli kilioko wakati wa jua kulingana sawa. Wa awwal waqti al-asri, na mwanzo wakati al-asri, idha sara dhillu kulli shay, inapokuwa kivuli cha kila kitu mithla mfano wa kile kitu, wazada qalila, kazidi kidogo. Si tumesema dhuhuri hutoka wakati kivuli cha kitu kwa mfano wa kile kitu, sio? Sasa ikizidi kidogo asri imeingia. Sasa mwanzo wakati asri kivuli cha kitu ikiwa mfano wake kisha kazidi kidogo, ndio mwanzo wakati asri. Wa akhiruhu, na mwisho wake ghurubu shamsi, kutwa jua. Jua likishazama tena basi itakuwa nini? Maghrib imeingia sasa, asri imetoka. Wa awwal waqti al-maghrib, na mwanzo wakati wa maghrib ghurubu shamsi, kutwa jua. Jua likikutwa asri yatoka, ingia nini? Maghrib. Wa akhiruhu, na mwisho wa maghrib ghurubu shafaq al-ahmar, ni kukutwa mawingu mekundu. Kishapotea ile mawingu mekundu basi itakuwa nini? Maghrib imekwisha. Taban na mawingu mekundu si kila mahali hupatikana, kuna sehemu nyingine patikana, sehemu nyingine haipatikani. Sasa ikiwa hapa kwetu haipatikani, utazama mji wa karibu uko patikana, ni Somalia ni wapi, tangalia mji wa karibu kwa nini yapatikana mawingu mekundu. Sasa utachukua ule muda ule ndio tukisie na sisi hapa kwetu. Wa awwal waqti al-isha, na mwanzo wakati isha ghurubu shafaq al-ahmar, ni kukutwa mawingu mekundu. Wa akhiru, na mwisho wake tuluu al-fajr sadiq, kutoka alfajiri ya kweli. Kwa sababu alfajiri kuna mbili, kuna urongo na kuna kweli. Ile urongo inakuja kabla, wazainuka saa nyingine usiku na kuna mwangaza ya kupiga juu huku, ile alfajiri ya urongo. Alfajiri ya kweli kutoka pembezoni ya mawingu. Wa awwal waqti subhi, na mwanzo wakati subhi tuluu alfajr sadiq, kutoka alfajiri ya kweli. Tumesema kutoka alfajiri ya kweli isha ndio mwisho wake na ndio mwanzo nini wa fajri. Wa akhiruhu, na mwisho wake tuluu shamsi, kutoka jua. Na hizi nyakati zimegawanywa, kila nyakati imegawanywa, kuna wakati fadhila, wakati ikhtiyar, takuja katika vitabu zingine inshallah. Tayeb, baada ya kumaliza kueleza nyakati za swala, sasa ataeleza faida, kueleza ashfaq nini na swala ishai ni sunna iswali wakati gani. Na hapa sema al-ashfaqu thalatha, mawingu kuna sampuli tatu, kuna ahmar, kuna mekundu, wa asfar na mandano, wa abyadh na meupe. Al-ahmar, mawingu mekundu, maghrib wakati wa maghrib, yani ikiweko mawingu mekundu basi unajua maghrib bado iko. Wal asfar abyadh, na mandano na meupe, isha ni wakati wa nini? Wa isha. Yani ikipatikana mawingu mekundu basi ni dalili kwamba magharibi bado iko. Ikipatikana mandano na meupe basi ujue dalili kwa sasa isha imeingia. Wayundabu, na imesuniwa taakhiru salati al-isha, kuakhirisha swala isha ila an yaghiba ash-shafaqu al-asfar al-abyad, mpaka yapotele mawingu mandano na mawingu meupe. Yani sunna swala isha akhirishwe mpaka ipotee mawingu mandano na nini mawingu meupe, ili kutoka shaka kwamba isha sasa nini ishaingia. Kwa sababu tumesema mawingu mekundu kisha magharib imetoka na isha nini imeingia, lakini sunna uongoje mpaka iondoke na mawingu mandano na mawingu meupe, ndio nini Iwe isha uiswali kwa yaqini. Wallahu a'lam.